Mkataba wa kihistoria wafikiwa mwishoni mwa mkutano wa COP 27 huko Sharm el Sheikh. Mkuu wa shirika la kudhibiti nguvu za atomic alaani mashambulio kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Na rais wa Guinea ya Ikweta awania muhula wa sita kwenye uchaguzi uliofanyika jana. Habari kamili. Kiev. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nguvu za atomic IAEA Rafael Grossi amelaani mashambulio yaliyolenga kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kinachodhibitiwa na Urusi. Grossi amesema mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu wa baadhi ya majengo, mifumo na vifaa kwenye kinu hicho. Milipuko kadhaa ilitikisa kinu hicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya kuanzia Jumamosi jioni hadi jana Jumapili. Urusi na Ukraine kwa mara nyingine zimetupiana lawama juu ya mashambulizi hayo. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema Ukraine ndiyo imefyatua makombora kukilenga kinu hicho, wakati kampuni ya nyuklia ya Ukraine ikiinyoshea kidole Urusi kwa milipuko hiyo. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kilikuwa kikizalisha thuluthi tano ya umeme wa Ukraine kabla ya uvamizi wa Urusi mnamo Februari 24. Sharm el Sheikh. Mkataba wa kihistoria umefikiwa mwishoni mwa mkutano wa 27 wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika mjini Sharm el Sheikh nchini Misri. Rais wa mkutano huo wa COP 27 Sameh Shukri amesema mkutano umemalizika baada ya mazungumzo magumu yaliyofanyika usiku kucha. Kwa mujibu wa mkataba huo, nchi tajiri zimeahidi kutenga fedha ili kuzifidia nchi masikini kwa madhara na hasara za kiuchumi zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, nchi zinazoendelea zimefadhaishwa juu ya hatua fupi katika kupunguza matumizi ya nishati za mafuta na gesi. Aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano wa COP 26 uliofanyika mjini Glasgow nchini Uingereza, Alok Sharma amesema ahadi thabiti juu ya kuziondosha nishati hizo haimo katika mkataba. Mazungumzo ya mjini Sharm el Sheikh yalikaribia kusambaratika na ilibidi kuongeza muda wa siku 2 kabla ya kufikia makubaliano.